Huku mabadiliko ya utaratibu wa biashara katika soko la mji wa Machakos sokoni yakiendelea kushuhudiwa, mwenyekiti wa wachuuzi katika soko la mji wa Machakos, Francis Katumo, alilalamika kuwa hawakutengewa vibanda vya kutosha katika soko hilo, huku wakiomba serikali ya kaunti kuwatengea muda wa masaa 2 kila siku kuuza bidhaa zao.
Jana tumekuja tukagawiwa vibanda 36 na sasa tuko hapa kutoka asubuhi tukitafutiwa vibanda, na ukweli ni kwamba hapa kwa soko ndani kwa mitumba pale walisema kuna hizo vibanda, hakuna. Tungepewa tu at least notice tutafutiwe vibanda, lakini tuwe tunafanya kazi.
Baada ya wafanyabiashara wa soko la mji wa Machakos kutetea kuhusu kukosekana kwa uratibu wa kufanya biashara, naibu mwenyekiti Nicholas Mutisya alisema kuna baadhi ya wachuuzi wanaovunja sheria hiyo na kusababisha msongamano wa magari.
Barabara hizo zilikuwa zimetengwa za customer kupitia. Sasa walikuwa wamefunga barabara, unakuta hata magari hazipiti. Customer hata disabled, mtu hawezi hana njia kupita. Hata blinds hawezi pita. Unakuta njia hizo zote zimesongamana, hata gari kupita ni shida, na motorbike inagonga watu, wengine wanavunjika miguu, hata wengine kukufa. Hata mwingine hivi karibuni sasa aligongwa mguu. Pia ni customer wa hapa, huwa anakuja kutununulia. Ako kwa nyumba. Yeye ni yeye na mwanzo na mwisho. Alikuwa tu ni kule kutoka nyumba kuja kutafutia chakula kila siku. Sasa hii ako kwa nyumba, analigongewa kwa barabara. Sasa huyo jamani atalishwa na nani? Na ni ile ile barabara. Ndio tukatoa ule msongamano huko, ndio waingie huko sokoni hata tupate customer na barabara ziwe free.
Wakati malalamishi haya yanapozidi kutolewa, baadhi ya wengine wanaibua taswira tofauti kwa kudai wachuuzi wamekuwa wa faida kwao kwa kununua bidhaa zao.
Hawkers walikuwa wanatusaidia sana wakati wa jioni, walikuwa wanauza, wanakuja wanatulia masukari, wananunua majani chai, wananunua maziwa. Sasa kulingana na vile kunaenda, vile kumekuwa sasa, imekuwa ni tabu kubwa sana kwa sababu hawa mahawkers vile walivurushwa, vitu zetu zinakwama, tunalalisha mikate, tunalalisha maziwa, na kulingana na vile uchumi huko, mapato hatupati.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.